Kijiji cha Kisiwani Barazani ni miongoni mwa maeneo ambayo yanazunguka hifadhi ya taifa ya Mkomazi ambayo inaambaambaa kaskazini mashariki mwa Tanzania. Vitongoji vya Igoma na Njiro ni mojawapo ya vitongoji ambavyo vinaunda kijiji cha Barazani, na wananchi wake wameendelea kunufaika na mradi huu wa kuhamasisha wananchi kukabiliana na tembo kwa kutumia teknolojia nafuu.
Ile tu kufika nyumbani kwake, ile nataka tu kuingia ndani, tembo naye anatoka. Nikakutana uso kwa uso. Kabidi mimi nigeuze nikimbie, yule tembo akasimama akaniangalia tu, akapita zake. Yaani niliweza kukimbia, tena sijavua hata ndala. Hapana, nilikimbia kabisa.
Katikati ya utekelezaji wa mradi huo kunaibuka pia mradi mwingine ambao ni wa kuwawezesha wananchi kujikwamua kiuchumi kwa maana ya vikoba. Lakini lengo lake ni kuhakikisha wananchi ambao wanahusika moja kwa moja, wameathiriwa moja kwa moja na uvamizi wa tembo, basi wanakuwa na kipato ambacho kinawasaidia kutekeleza miradi mbalimbali yenye lengo la kuwakwamua kiuchumi.
Tukaona kwamba mizinga peke yake mpaka tuje tupate kipato cha mizinga ni muda mrefu. Kwa hiyo tukaona tuwe na mradi mwingine wa hisa wa kuweka na kukopa, kwa sababu unapokuwa hata una dharura, labda shamba lako limeliwa mahindi na tembo, huna cha kufanya.
Miongoni mwa teknolojia ambazo zinatumika hapa ni pamoja na kuweka uzio maalum ambao pia una mizinga ya nyuki.
Tembo waliweza kuua watu wawili na pia hata kufanya uharibifu wa miundombinu ya maji pamoja na nyumba vile vile wanavunja kwa ajili ya kutoa mahindi ambayo yamehifadhiwa ndani ya nyumba.
Uzio wa mizinga ya nyuki ni mojawapo tu wa njia ambazo zinatumika katika kuzuia tembo wasiingie mashambani, lakini kuna teknolojia zingine, kuna mbinu za kiasili. Kwa mfano watu wanapiga filimbi, wanapiga kelele, wanalinda mashamba yao. Lakini unaweza ukaona mtu kushinda usiku, kukesha usiku kucha shambani au kushinda kutwa nzima, anatumia muda mwingi sana. Tutengeneze mfumo ambao tuhakikishe kwamba hawa wanyama hawaleti madhara kwa watu, lakini pia watu hawaleti madhara kwa hawa wanyama.
Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Azam TV, burudani kwa wote.